Hatutakubali utusiwe. Kama mnataka nisimame kwa wheelchair, mtu akuje Meru atusi rais tena, mtaamini. Kama ni kufungwa tufungwe bwana, hakuna matusi. Kwenu hatutawatusi na nyinyi msitutusi, na hakuna Mungu tunaomba. Tunaomba matusi yenu ikuje tena. Mungu tutamuomba amani inakujanga wakati nyinyi mnaitaka. Kama hamuitaki hata si hatuitaki. Hakuna mtu atamtusi tena. Na nimesema mimi kama chairman wa walemavu, na wale walemavu wako pande yako, waambie tukutane na wao sasa. Tutahesabu kazi one by one. Hii ikaletwa na president, hii ikaletwa na president. Yako na wewe deputy president utuhesabie. Lakini matusi Mount Kenya hatutakubali tena. Wakati kama wewe ukiacha mfanyikazi wako ama mtoto ndugu yako, acha tupeane example na ndugu yako yule mdogo, umwamini na hii mboma. Rais aliamini Ruto na mboma yake yote. Ruto alienda akaleta watu wao wa familia yao wote kwa ile miaka 5, 2013. Mimi sikuwa mtu wa Jubilee. Mimi sikuwa naamini mambo ya Ruto kutoka kitambo. 2013 alileta watu wao, walipora. Hakuna mtu Kenya hii ajui walipora. Akina Kipchumba Murkomen tulikuwa tunaishi na wao. Akina Oscar Sudi hawakuwa hata na gari 2013, 2011. 2013 kuchukua kura, 2014, 2015 wakakuwa matajiri, ndio wanatembea na magari kubwa, manyumba kubwa huku Nairobi. So Uhuru akakuja kugundua wakati watu wameanza kunugunika, watu wakaanza kulia Kenya, kila mahali ni kulia. Ndiye akaanza kutaka kujua hii pesa inaenda wapi. Akaita Ruto, akamwambia kwa sababu kuna handshake pande hii ya wale wamekubali, hata wewe kubali, before ifike 2022 tutaanza kura. Ruto akapinga ndugu yake. Sasa wewe ndio umechaguliwa kama rais, alafu utasikiza mdogo wako mpaka umalize timu ile ingine. Raila alikuwa amechaguliwa na 6.1 hivi million. 6.1 million ni wa Kenya, wanalipa ushuru. Tuache ndio tusikae na amani. Uhuru kitu anataka ni amani. Ruto naye ni mtu wa Kenya, wanajua hapendi amani. Hata kama mnamuona kwa kanisa, kanisa ni njia ya kujificha, na kanisa ndizo zinaishi na wakora. Kanisa ndizo zinaishi hata na wachawi. Hata watoto wale wamekidnapiwa, wanakidnapiwa kwa kanisa. Pastors wengi mnapata wale wanahubiri hapa, wako na watoto mpaka na washirika. Kwani mnaomba nini? Ndio nimesema maombi yangu ni kwa roho. Takuwa naenda kwa kanisa ya yule mtu ako neutral. Sasa Ruto alisaini kama yeye ni mwanaume. Mwanaume akijiamini kuchukua kitanda ya baba yake, huwa anajenga kwake. Wewe unajiamini wewe ni mwanaume. Mbona unataka kulala kwa kitanda ya baba yako na una yako? Kama unaamini unataka kiti ya rais, hama, enda kwako. Lakini juu hauna uwezo ndio unakatalia hapo. Wewe ni mtoto bwana. Acha tukufunza Mount Kenya, wewe ni ndovu. Tulikuwa tunang'oa pembe zetu zile umetuibia, na tutaambia watu. Siku zimefika sasa. Wacha mimi, utaona wengi. Hata wale wako nyuma yako wanaenda kukuhama. Ngoja tu, hiyo tusilingi mnatoa, tukianza kutoa, kwa sababu Mount Kenya haikupendi juu ya kitu kingine, ni kutoa, tunajua hiyo. Tutatoa hata sisi, tuone utakuwa wapi. Hauna maendeleo, hauna nini ile unaletea watu wa Mount Kenya, unataka kuwapea kura, kuwapea pesa wakupee kura, alafu ukuje utumalize. Hiyo hatutakubali. My brother, hatukukuja Nairobi, hatukukuja Kenya kupembeleza wewe. Wakati imefika.
Kwa hivyo kiufupi ni kama unasema wabunge waheshimiwa kutoka sehemu ya Mount Kenya East, hasa Meru, Tharaka Nithi, ni watu ambao kupokea shilingi kidogo alafu wanamtusi rais na kumpa kejeli.
MP wetu wa kutoka Mount Kenya wale unaona wanafuata rais ni watu wako na utoto. Hata si watu naweza ongea na wao mimi. Ndugu yako hata kama ana makosa unamfuruta nyuma, unamwambia kuna makosa hii na hii na hii. Si usimame utusi ndugu yako. Ni mara ngapi wamesikia Ruto akitusiwa Rift Valley? Hata wale wanatusupport sisi. Hakuna hata mtu mmoja amewahi tusi Ruto. Na Ruto si ati hana makosa. Ruto kwanza ako na makosa kadhaa. Saa hii ndio tumeanza kusema. Kwa hivyo naambia MP wale wametoka Mount Kenya, nyinyi wenyewe pahali mnarudi kuomba kura, mlikuwa mnafikiria Ruto ako na watu kwa sababu yeye ndiye alikuwa anazunguka peke yake kwa makanisa. Utakuwa mnaingia kwa kanisa hii, mnatoa 100,000, tunatoa 200. Mnaruka kanisa hii, mnatoa 500,000, tunatoa milioni. Kwani ninyi peke yenu mko Kenya na pesa? Central Bank ni yenu, muache kuringa. Wanaume wako ni kuongea waongeangi. Na MP wa kwetu wanajua si ni wanaume. Kitu ya kwanza, jela hatuogopi. Yesu tunamuheshimu na tunamuogopa. Mkimtumia tunamuomba.
Anawaibisha hadharani mchana.